Salimu katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru sana Chomoza kwa kunitembelea nyumbani. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Najua kila mahali sasa kwa ndugu zangu wa Tanzania, kila mahali ni hofu, ni hofu. Lakini najulikana kwa kuonekana sana madhabahuni, lakini leo sasa naona ndugu zangu wa Chomoza wamenipa kibali cha kufika hapa nyumbani kwangu na kunitembelea. Lakini kwa majina naitwa Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega Ministry Church of All Nations lililoko Mbezi Beach Africana mkabala na Jangwani Sea Breeze Apartment. Ambalo tuna ratiba zetu za ibada kuanzia Jumapili saa 3 mpaka saa 8 na Jumatatu kwa wale wageni wengine wanaotoka mikoani na nje ya nchi, jioni saa 11 na Jumanne ushauri, na Ijumaa tuna ibada nzuri za jioni saa 11 kamili mpaka saa 1:30, ibada ya Calvary. Na kwa kuwa Chomoza leo wamefika hapa nyumbani, basi ni vyema niweze kuongea na Watanzania wenzangu ambao watu wengi sana tuko kwenye off, off, kila mahali off, kila eneo off. Kwa Chomoza nawashukuru sana, lakini kabla sijaendelea ningeomba tuombe kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa sababu ya TV hii ya Chomoza na ndugu zetu wa Clouds. Tunasema asante, asante kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Asante kwa ajili ya kitengo chote cha kuanzia ngazi ya ofisi mpaka ngazi za serikali za mitaa. Asante Bwana Yesu kwa kuendelea kutupa amani na kutulinda katika nyakati hizi ngumu sana za hofu kote ulimwenguni. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu mtazamaji na Mtanzania mwenzangu, ninataka niseme na wewe vitu vichache kidogo kwa ajili ya hii hali inayoendelea. Lakini kabla sijaendelea, naomba niangalie Biblia yangu. Esther, Esther mwanangu, naomba uniletee Biblia.
Abeba. Sawa, nakuja.
Okay. Kwa hiyo nafikiri nataka nisome mistari michache. Wewe ndugu yangu Mtanzania, kaa na wewe tuzungumze kidogo na Watanzania wenzetu. Tumeona sasa tumepata neema ya kutembelewa na ndugu zetu wa Chomoza. Nataka sasa niseme na wewe ndugu yangu Mtanzania mwenzangu ambaye uko nyumbani, uko sehemu katika kipindi hiki ambacho kila mmoja yuko katika hali ya hofu. Leo nataka nizungumze na wewe kwenye kitu kimoja Biblia inavyosema. Nafikiri nitasoma mistari lakini nitakuwa na kama kipengele kidogo kinaitwa jinsi ya kuishinda roho ya hofu. Jinsi ya kuishinda roho ya hofu. Tunaishindaje roho ya hofu? Tunaona kabisa ulimwengu wote sasa hivi wafalume, viongozi, wasomi, madaktari, taasisi, serikali zote zimejaa hofu. Hofu kubwa sana imetanda dunia nzima, mataifa yenye nguvu yote yana hofu. Sasa niseme na wewe katika hii hali kama Mtanzania mwenzangu, hofu kwanza, hofu ni kama ugonjwa, ni roho ambayo inafanya kazi, roho ambayo inafanya kazi. Na tunamwona Mfalme Daudi akiwa ni mfalme. Mfalme Daudi alikuwa ni mfalme mwenye nguvu sana, lakini anazungumza kwamba Mungu amponye na hofu. Ukiangalia kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 34, ngoja nisome hii Biblia yangu ya Kiswahili, Zaburi ya 34 ule mstari wa 4, maandiko yanasema huyu Mfalme Daudi anazungumza nini? Alafu nizungumze na wewe. Mstari wa 4 anasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Kwa maana yake hofu ilikuwa ni ugonjwa. Daudi anasema nalimtafuta Bwana akaniponya, akaniponya na hofu zangu zote. Lakini kwenye Biblia ya Kiingereza inasema I sought the Lord and he answered me. He delivered me from all my fear. He delivered me from all my fear. Kumbe hii hofu ni zaidi, ni roho ambayo inafanya kazi, ni ugonjwa kabisa. Sasa leo tuko katika kipindi ambacho ulimwengu mzima Imejaa hofu. Hofu kila mahali, hofu. Wengine hofu ya biashara, hofu ya watoto, hofu ya ugonjwa wa corona, lakini hofu kubwa kubwa nyingine zaidi, dunia inaenda wapi? Leo na watu wanaanza kusema dunia ndo inaisha. Sasa tuko wakati wa mwisho, dunia ndo inaisha, ndo kiama. Ndugu yangu, ukishakuwa na roho ya hofu ni ngumu sana hata kuconcentrate na kitu kingine. Kwa maana yake hofu inajengwa na maneno ya taarifa mbaya. Leo anasikia huyu kaambukizwa, huyu anaumwa, taifa fulani wameongezeka. Kwa hiyo watu wako kwenye tension fulani, wanasikia tu yale mambo mabaya, taarifa mbaya. Kwa ndani ya mtu panajengwa hofu, na kishajengwa hofu unakuwa ni mlango wa mauti. Wanasema hofu ni mlango wa kuzimu. Kwa ni mlango wa mauti. Hata kama mtu sasa tayari, kwa sababu kwenye akili yake amejengwa nini? Hofu. Ndio maana kitabu cha Yeremia, hiyo nitasoma. Sasa kitabu cha Yeremia 6:25 anasema msitoke kwenda mashambani wala msitembee njiani, kwa maana upanga wa adui uko huko, hofu ziko pande zote. Umeona? Msitoke kwenda mashambani wala msitembee njiani, kwa maana upanga wa adui uko huko, hofu ziko pande zote. Ndio kinachoendelea sasa hivi. Kinachoendelea ni kwamba watu hawatoki, hawaendi mashambani. Mashambani ni sehemu za kujipatia kipato. Unaona? Madukani, watu hawaendi kazini, watu wengine wanafanya kazi ofisini, au nyumbani. Leo unaona leo niko tu nyumbani hapa, nikimaliza tu kuhubiri Jumapili inabidi nirudi nyumbani nikae nitulie. Kwa hiyo hofu zimewafanya watu wasiende kwenye shughuli zao. Wanasema upanga wa adui uko huko. Umeona? Kwa hiyo hofu zimetanda duniani kote. Hofu zimetanda duniani kote. Kwa hiyo huyu nabii Yeremia anaongea, lakini mstari wa 26 solution yake anasema, e binti wa watu wangu, ujivike nguo ya magunia na kugagaa katika majivu, fanya maombolezo kama maombolezo kwa ajili ya mwana pekee, maombolezo ya utungu mwingi, maana mwenye kuteka nyara atakuja juu yetu ghafla. Kwa hiyo kitu pekee sio hofu. Ni sawa, tunaishukuru serikali imetufundisha, inaendelea kutufundisha, inatuelimisha namna ya kujikinga. Lakini kujikinga usiwe na hofu. Kuna tofauti ya mtu anayejikinga na mtu mwenye hofu. Lazima ufate maelekezo ya madaktari wanavyotueleza, kuwa na sanitizers, ujifunike pua na nini. Lakini watu wengine wamechukulia kama ili janga kuwa sehemu ya adui kupata upenyo wa kuingia. Kwa dunia yote imejaa hofu. Yaani ni kama dunia imeacha kuwaza uchumi, imeacha kuwaza namna ya kufanya kazi. Kuna watu hata hawafanyi kazi, yani anakaa tu ndani. Hata sisi kwa taifa letu la Tanzania mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu na rais wetu ametupa neema ya makanisa tuendelee kufanya ibada, lakini kuna mataifa ambayo makanisa yameshafungwa. Lakini utashangaa watu wanasema hata kanisani hatuendi kuabudu, tunaogopa corona, hata hatuwezi kuingia kanisani, hatuingii msikitini.
Na hapo hapo samani baba, ndo na mimi nilitaka kuuliza, je, kwa wale ambao wanakuwa na hofu ya kufika katika nyumba ya Mungu kwa ajili ya kumwabudu, unawashauri nini?
Kikubwa hata wakati wa Daudi, wakati imeingia ugonjwa mkubwa wa tauni, kitu pekee kilichowasaidia ni kwenda mbele za Mungu. Na ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7, anasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba, wakaacha njia zao mbaya, nitaiponya nchi yao. Maana yake tukikusanyika tukaomba, Mungu ataondoa. Kwa yule ambaye anasema anaogopa corona, anabaki nyumbani, haji kwenye nyumba ya ibada, haji kanisani, haendi msikitini, haendi kuabudu, huyo tayari ile hofu imeshamjaa. Kwa na unaweza ukajifungia ndani, lakini vile ni vijidudu. Unajua huwezi kulikimbia pepo, pepo ni roho.
Huwezi kufunga kufuli kwamba naogopa mchawi asiingie ndani, wakati mchawi yeye ni anaingia kwa njia zisizoonekana. Corona au viruses ndio maana zinaitwa virusi. Kirusi ni vitu ambavyo havionekani. Sasa kama mtu anaogopa ugonjwa usioonekana, anashindwa kumwamini Mungu asiyeonekana. Nafikiri ni hofu kubwa sana. Ni hofu kubwa sana. Mtu mmoja akaniambia hivi, Prophet, watu wana they fear invisible disease au invisible virus. You don't trust invisible God. Sasa huwezi kuogopa, unaogopa ugonjwa usiouona, unashindwa kumwamini Mungu usiyemuona. Mungu ni Mungu asiyeonekana, na hili tatizo la virus halionekani. Kwa maana yake vita yetu ni katika ulimwengu wa roho. Umeelewa? Kwa hiyo kisichoonekana kinasoviwa na nguvu isiyoonekana. Kwa tunapoomba sasa, sisi watu wa rohoni tunamwomba Mungu ambaye yuko sirini, alafu anaenda kupambana na tatizo ambayo ni adui aliyoko sirini. Lakini kuna mtu amejifungia ndani, anasema sitoki na nini vizuri, lakini hawezi hata kwenda kufanya kazi yoyote. Yaani hawezi. Na wengine hata hajaambukizwa. Tulimuona Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu anasema usijiwekee nani, usiweke protection, yani ukavaa maski wakati hujaumwa. Kwa sababu kwanza kitendo cha kuvaa maski toka asubuhi mpaka jioni tayari ni ugonjwa. Maski kwa mimi nimesoma sayansi, maski kwa mji kwamba ni masaa 4 lazima uondoe, kwa sababu unapozidi kuivaa inavuta ile uchafu, mwisho unapata nini? Unaweza ukapata magonjwa mengine. Kwa leo wameona kama maski kama fashion, lakini hii ni dunia ambayo inatakiwa ipate mtu ambaye anaweza kuzungumza na kuwaondoa watu off.
Kwa hiyo baba, hii hofu inayoendelea hivi tunaiondoaje?
Hofu kimsingi, namna ya kuiondoa, tunarudi kwenye Biblia. Unajua Biblia ni kitabu kitakatifu. Tunaangalia Mungu alivyokuwa akimwambia Yakobo, alimwambia hivi, utakapopita kwenye maji hayatakugarikisha. Utakapopita, utakapowekwa kwenye moto wala mwale wa moto hautakuunguza. Kwa hiyo yani tuseme ni kwamba ni taifa ambalo Mungu amekusudia. Kwa hiyo yatatokea haya yote, lakini ninachotaka kuambia Watanzania kwamba hii hofu yote inayoendelea, mwisho wa siku patanyamaza kimya ghafla, kwa sababu Mungu amesema utapita kwenye majaribu lakini hautaangamia, hata mwale wa moto hautakuunguza. Kwa mtu ambaye atakuwa ana hofu, ni rahisi kutoka kwenye hili tatizo salama. Sababu Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita moyo wangu hauna furaha naye. Na anasema hivi, wenye haki ni majasiri kama simba. Kwa hiyo anasema ila waovu wanakimbia. Kwa hiyo mtu mwenye haki asiogope. Na kwa sababu sisi, Biblia inasema Yesu Kristo yuko ndani yetu na sisi ndani yake. Na Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Kwa Yesu Kristo ni uzima. Kwa ukiwa na Yesu Kristo tu tayari we ni uzima. Ukiwa na Yesu Kristo ni njia, ukiwa ni kweli. Kwa hiyo wenye Yesu Kristo au yeyote anamkiri Yesu Kristo tayari ni mzima. Ukiwa na Yesu, ukiwa ndani ya Yesu, kila kitu, hakuna virus, hakuna pepo anaweza kumshambulia Yesu. Ndugu mtazamaji wangu na Mtanzania mwenzangu, niweze kusema tu ili somo nitaendelea nalo wiki ijayo. Nitaendelea nalo wiki ijayo, nitavuta kidogo, na kama muda wakipata neema tena kunitembelea nitaendelea tena mpaka siku ambapo ndugu zangu hao wachomoza watakapo nini, basi itakuwa nimeishia hapo. Lakini zaidi ya kutaka masomo haya, ni vyema uje sasa Jumapili kanisani. Fika pale, panda magari yanayoenda Tegeta wapi, shukia kituo cha Afrikana, Mbezi Beach Afrikana, ulizia kanisa la Omega au kwa Nabii SS Rolinga. Ni barabara inayoenda White Sand, unaiacha unaenda kama barabara mpya ya mkuu wa majeshi mstaafu Mwamnyange, opposite pale na Jangwani Sea Breeze Apartment. Utaona kuna jengo kubwa sana la kanisa, alafu utakaribishwa pale. Na ibada zetu kama nilivyosema awali kwamba zinaanza saa 3 Jumapili mpaka saa 8, na Ijumaa tuna ibada ya Calvary inayoanza saa 11 kamili mpaka saa 1:30, Na Jumatatu tuna ibada za wageni wanaotoka nje na mikoani jioni saa 11 pia, na ushauri Jumanne tunapotangaza. Kwa hiyo nitake kukutia moyo ndugu mtazamaji na Mtanzania mwenzangu, ondoa hofu. Hii ni saa nzuri kabisa ya kukusanyika pamoja na kumwabudu Mungu aliye hai. Kimbilia kanisani.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika